A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa sayyidina Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo insha Allah biidhnillahi ilkarim, tunakwenda kujifunza dua ya kumwombea mtoto wako awe ni mwenye heshima, awe ni mstaarabu, awe ni mpole, asiwe ni mtoto mtukutu, asiwe ni mtoto mjeuri, asiwe ni mtoto ambaye hasikii, asiwe ni mtoto mzururaji, asiwe ni mtoto ambaye anakera watu na kusumbua watu na kuletea shida watu katika mitaa. Leo tunakwenda kuisoma dua ya mtoto huyu. Lakini tunapokwenda kuisoma dua ya kijana kama huyu wa sampuli hii, hakikisha kwamba kwanza kabisa unamchukua mtoto wako, unamueleza kabisa ya kwamba tunakwenda kukufanyia dua, dua ambayo tunayokufanyia apate kujua, ili uache ukorofi, uache shida na uache utundu. Alafu kisha utakachokifanya, utachukua maji yako, utaswali rakaa mbili ukiwa naye, utaelekea kibla na kisha utaanza kumswalia Mtume mara 111 kwa kusema Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim, 111. Kisha ukishamaliza utafanya istighfari, astaghfirullah astaghfirullah mara 111. Kisha ukishamaliza istighfari, sasa hapa utakachokifanya ni kwenda kuisoma dua hii katika maji. Utayachukua maji yako, utayachanganya na marashi rozi, yale marashi yenye kunukia, marashi ya rozi. Kisha utasoma dua hii mara 21 kwa kusema Allahumma rzuq waladi husnal khulqi walinan fil qalbi wa ta'atu lilwalidaini. Hivyo tu, narudia, Allahumma rzuq waladi husnal khuluqi walinan fil qalbi wa ta'atun lilwalidaini. Hiyo dua itakuwa imekamilika. Dua hii ukishamaliza kuisoma, utakachokifanya utaisoma katika maji ya lita moja, no, lita moja ya maji ya lita moja, alafu kisha yakiwa yamechanganywa na maji ya marashi rozi, alafu utakwenda kumnywesha kijana wako. Asubuhi atakunywa ujazo wa kikombe cha kahawa, na usiku atakunywa ujazo wa kikombe cha kahawa kabla hajalala. Lakini wakati anakunywa ataambatanisha na kujipaka mwili mzima, na wakati analala atakunywa na kisha atajipaka yale maji mwili mzima, ama utampaka kwa muda wa takriban siku 21. Maji yale atakuwa anayatumia kidogo kidogo, na ukiona yatakuwa ni machache unaweza ukafanya lita 3, usifanye 2, fanya lita 3. Hii ni witiri. Kama sio 3 basi fanya 5 isiwe 4. Kama sio 5 basi fanya 7 isiwe 6. Kama sio 7 basi fanya 9 isiwe 8. Kama sio hapo basi fanya 11 na wala isiwe 10. Yani tunakwenda kwa witiri witiri. Kwa kuyafanya haya kwa uwezo wake Allah Jalla fi'ula, mtoto wako atalainika, atakuwa safi na utundu wote utamuisha. Na kama ni kusoma, alikuwa mvivu, jeuri, hataki kusoma, basi mwanao atasoma vizuri kabisa Na wewe mwenyewe utamfurahia na atafanya vizuri katika masomo yake insha Allah. Kwa hiyo hebu tuifatishe dua hii vizuri kabisa iweze kwenda kutupa matunda na matumaini yaliyokuwa bora kabisa na mazuri katika maisha ya watoto wetu. Watoto wetu ni tunu ya baadaye, tuwatunze ili tutengeneze hizo tunu za baadaye. Hao ndio maraisi, hao ndio mawaziri wa baadaye. Mwisho kabisa, naomba tena nisisitize kwa wale wadau wetu ambao tumekuwa tukifanya harakati za kutuwezesha katika intaneti yetu ya mwezi, basi inshallah tunaomba wadau hawa waweze kutuwezesha tena katika kipindi kama cha sasa. Intaneti yetu imekwisha, usiona tunaipigia kelele namna hii, imekwisha. Tunahitaji sana watu waweze kutuokoa katika hili insha Allah. Wadau wetu, wasikilizaji wetu, vipenzi vyetu. Na mwisho kabisa ni kwamba katika siku hii ya leo insha Allah tuende tukaseme tunacho kitu ambacho kitu hichi ukikitumia kitakwenda kusafisha ngozi yako, kitakwenda kuondosha machunusi, kitakwenda kuondosha upele, kitakwenda kuondosha fangasi ya aina yoyote, kitakwenda kuondosha matatizo ya michirizi katika mwili ya aina yoyote. Ni kitu kimoja kizuri ambacho tunakiita ngozi almunawwara, ikiwa na maana ya safisho la ngozi yako. Nenda kaisafishe ngozi yako kupitia kitu hichi ambacho tumekuandalia kwa mustawa mzuri kabisa na hali ya aina yake. Utakipataje? Na kuomba tutafute katika nambari zetu za simu ili mradi tuweze kukuonesha namna gani tutakupatia, tutakutumia sample na utaweza kuona namna gani utaweza kukipata kitu hichi popote pale ulipo, ukiwa Marekani, ukiwa hapa Dar es Salaam au ukiwa mikoani nje ya Dar es Salaam, popote pale utakipata kitu hichi azim sana insha Allah biidhnillahi alkarim. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu, na kuomba usiache kusubscribe, usiache kushare na wenzako wakapata kujifunza. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.